Harmonize. Mbona mnaniharibia? Like serious? Leo nifanye interview na wewe. Let me hold this.
Okay.
Yes. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Adabu 13.
Ali Double 13.
Ngoja nikawa nione vizuri.
Unamwongeleaje Harmonize?
Harmonize ni bro, anafanya muziki vizuri tu.
Hmm?
Yeah.
Yeah.
Yeah, anafanya muziki vizuri kabisa.
Unamwongeleaje Chidi Benz?
Chidi Benz ni legend wa muziki wa Bongo Flava. Ilala iko mabegani Tanzania na hip hop kwa ujumla.
Je, unaonaje ushauri wa Harmonize kwa Chidi Benz? Ungekuwa wewe ni Harmonize, ungemwambia nini Chidi Benz?
Mimi ningeona kama Harmonize ningesema Chidi Benz ni moja kati ya wasanii wazuri, kwa hiyo alichokisema kilikuwa kibaya.
Sasa hicho kusema kama wewe Harmonize ungemshauri nini Chidi Benz?
Okay. Msanii ambaye anafanya vizuri, yeah.
Wewe Harmonize ungemshauri nini Chidi Benz?
Muziki unakuhitaji sana.
Muziki unahitaji sana, hicho ndio shauri langu.
Yeah.
Sawa, kama wewe Chidi Benz ungemshauri nini Harmonize?
Mdogo wangu kaza, muziki pia unakuhitaji, yeah.
Mdogo wangu kaza, muziki unakuhitaji, sawa sawa. Unamwonaje Harmonize kwenye anga za kimataifa kwa miaka 5 ijayo?
Anafanya vizuri sana. Yuko mbali sana.
Kwa sasa hivi,
Ana hatua ya kupiga.
kwa nyuma miaka 5 alikuwa bado sana.
Alikuwa bado sana. Yeah.
Ungemshauri nini Harmonize ili awe kwamba kwenye anga za kimataifa?
Apambane, alafu asikilize wakubwa zake ambao wamefanya muziki way back.
Wakubwa zake hawajawahi kwenda kwenye anga za kimataifa.
Wanajua hustling za kufika huko.
Ila hawajawahi kwenda anga za kimataifa. Ukubwa haimaanishi eti wewe ulienda anga za kimataifa.
Lakini hustling wanazijua. Lakini hustling wanazijua za kufika kule mbali.
Hustling, everybody's hustling.
Okay.
Hustle is a hustle. But nani ambaye aliweza kwenda anga za kimataifa? Sasa amshauri Harmonize, Harmonize amwambia, "Oh, ndio brother nini? Pale ulipofikia wewe pale. Da kweli. Nifanyeje niendelee pale?" Hakuna mtu ambaye aliweza kuendelea.
Yeah, kabisa, sure.
Kwa hiyo wewe kama Harmonize ungemwambia nini yule ile aende ya anga za kimataifa?
Angalia wasanii wa nje wamefika vipi?
Ukimaliza kucheka jibu, unaweza ukacheka ukamaliza ujibu. Yaani usicheke kuna jibu Msanii Harmonize ni msanii, sio wasanii.
Okay, sawa. Wasanii ambao wamefanya vizuri wako wengi. Yeah, ili yeye ajifunze inabidi aangalie wasanii ambao wamefanikiwa.
Ili wewe ujifunze, wewe unakwenda kama Harmonize.
Okay. Ili nijifunze inabidi kuna
Rajabuze.
Okay, mimi Rajabu sasa Harmonize. Ili nijifunze inabidi nione wasanii wa Nigeria wa nchi mbalimbali wamefika vipi mbali na mimi ni copy walichokifanya nifike mbali.
Kama wasanii wa Nigeria wamefikia katikati, ina maana ukipata wasanii wa Nigeria, je, na Harmonize unataka ufikie katikati?
Hapana, nitaangalia waliofanikiwa zaidi.
Hapana. Kwa nini ufikie wasanii wa Nigeria? Kwa nini usiseme kwamba mimi kama mimi nataka kuwa msanii ambaye nitakuwa worldwide musician ambaye nimefika wa Nigeria wanifate mimi, waige mwago mge mimi mfano wangu ili wafike mbali? Kwa nini tunaiga wa Nigeria?
Okay.
Wana kitu gani? Nini ambacho wa Nigeria wanacho?
Ni muziki wa Afrobeats umefanya vizuri na wao wanafanya vizuri kimataifa.
Ni mziki wa Afrobeat ama ni kwamba Nigeria wana watu wengi sana kiasi kwamba wakifanya views na comments na likes wanaweza kufika mbali zaidi? Ni nini ambacho reality wasanii watakiwa wajue, bwana Harmonize?
Wasanii wajitambue, wafahamu ni vipi njia sahihi ya wao kufika mbali zaidi, lakini kikubwa zaidi ambacho wao wanabidi wakitilie maanani ni kuangalia muziki wa Afrika unapendwa na watu aina gani na muziki gani unapendwa na wananchi kutoka bara la Afrika.
Kutoka ambapo wewe Harmonize umeanza mpaka leo na mafanikio yako na jinsi ambavyo unajenga mwili wako kwa nguvu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.